Wanasiasa katika ukanda wa Pwani wameonywa dhidi ya kuendekeza siasa za mapema za uchaguzi wa mwaka 2027 licha ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuweka muda mahususi wa kampeni kufanyika kwa mujibu wa katiba. Ni wito uliotolewa na viongozi wa kijamii sawa na viongozi wa dini ya Kikristo kaunti ndogo ya Nyali, kaunti ya Mombasa. Wakizungumza katika hafla ya kuinua wanajamii ikiwemo vijana na kina mama, viongozi hao walisema siasa za mara kwa mara zinahujumu maendeleo.
Najua kwamba hakuna mradi wowote ambao unaweza ukafaulu in a politicized environment. Politics is detrimental to progress. So mimi ningependa kusihi viongozi wapunguze joto la kisiasa ili miradi ipate nafasi. Constitution ilivyokuwa inatengenezwa, walijua kwamba siasa lazima iwe na msimu. Pasipo na environment ambayo siasa haina msimu, hatutakuwa na environment because politics is deceitful. Wanasiasa wanatumia politics kudanganya. Pale ambapo kuna kudanganya kwingi, miradi haiendelei. Kwa hivyo mimi kama expert, kama mwanajamii, kama mtu ambaye ana jamii yake kwa moyo, ningependa kusihi viongozi wetu wapunguze mambo ya siasa.
Wameeleza kukerwa na hulka ya viongozi kupatia kipaumbele siasa pindi tu baada ya uchaguzi.
Siasa za Kenya ni wakati wowote, haina muda wala mwelekeo, kwa sababu watu hawatii sheria. Sheria inasema baada ya uchaguzi watu wachape kazi, lakini kila mara tunapotoa uchaguzi, baada ya uchaguzi kesho siasa inaanza. Mi ningewashauri Wakristo wenzangu na mapastors wenzangu, siasa ije baadaye. Saa hizi tuchape kazi, tuangalie anayeshika watu, anayeshika mikono ya wakina mama, anayeshika watoto wanaotaka masomo, wanaoangalia hawa wakina mama wanyonge. Angalieni vile umaskini imetapakaa mpaka hata sasa uelewi kutu watu wanaenda wapi.
Nini cha nilikuwa naongelelea ni kuhusu wanasiasa wapunguze siasa, joto la siasa, bali walete maendeleo katika mashinani.
Nikiripotia Coco FM, mimi ni Hamisi Kombe.
Coco FM, ladhayapwani.